Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hayakumullah jami'an fi channel Alquran Noor. Mimi ni Mariam Said, na digrii ya elimu ya Quran na ijaza nayo ya riwaya ya Hafs an Asim na riwaya ya Shu'ba an Asim, na sasa nasoma riwaya Ibn Kathir Sheikhain اللي huwa Albazzi wa Qumbul. Mimi nimeamua kufungua hii channel kwa sababu nifundishe Waislamu wenzangu mambo ya dini, sawa kama vile Quran, tafsiri kidogo, fiqh, yani sheria inasemaje, sala inasemaje, Quran inasema nini, Rasul anasema nini, yani kupata kuwapa mafundisho na kupata faida Waislamu wenzangu wajue mambo ya kutufaa duniani na akhera. Mimi asasa ni mwalimu wa Quran zaidi ya miaka 20 na pia mimi mwalimu na wakati na pia mwanafunzi nasoma kuhusu hiyo mambo ya Quran. Hasa nataka kuwa naongelea kwanza Qur'ani na hukumu ziliko kwenye Qur'an na mambo yako kwenye Qur'an. Na kwenye Qur'ani tunafundishwa kila kitu. Nini tu Qur'ani? Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yameshuka kwa nani? Kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko muujiza, haya maneno yana muujiza. Na haya Qur'ani ukisoma ni ibada, kusoma kwake ibada. Kila kitabu unachokisoma huwezi kuwa kwenye ibada ila Qur'an. Imeanza na Surat al-Fatiha, inaishia na Surat an-Nas. Imeandikwa kwenye mushaf, imetufikia sisi kwa tawatur. Yani ايش ما maana yake nini tawatur? Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam akhadha min Jibril, Jibril alayhi salam akhadha min Allah azza wa jalla. Rasul sallallahu alaihi wasallam allama baada, amewafundisha baada yake masahaba, masahaba wakawafundisha watabi'in, watabi'in wakawafundisha wanaofuatia mpaka ikafika kwetu sisi. Sisi tunaposoma Qur'ani tunasoma kama tulivyofundishwa na walimu wetu, na walimu wetu wafundisha kama walivyofundishwa na walimu wao mpaka na mashehe wao, mpaka kwa imefikia kwa nani? Kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيع يوم القيامة، يأتي شفيع لأصحابه يوم القيامة. طيب، Qur'ani ni muujiza, muujiza, na amenusurika Rasul sallallahu alaihi wasallam na huu muujiza. Ukamani maana ya tawatur, yani watu wengi waliosoma, yani sio sahaba mmoja au wawili ambayo wamesoma Qur'ani au wametufundisha Qur'ani, la. Masahaba wote waliokuwa wakijua kusoma Qur'ani, wale waliokuwa wakijua Qur'ani wamefundisha waliofuatia, na wafuatia wamefundisha kwa kuwa ndio maana ikaitwa hii maneno ya kwamba ni tawatur. Tayeb, kwa nini inaitwa Qur'ani jina lake? Kwa nini imeitwa Qur'ani? Ni ndani ya Qur'ani utakuta iko kisa nyingi, kisa za nabii, kuli manabii kuanzia Adam, kisa yake iko Nuh, Ibrahim, Musa, Muhammad, Isa, fi akhbar, habari zote za zamani, wamefanya nini, mathalan qaumu Lut walifanya nini, ikawa nini, yote iko kwenye Qur'an. Iko waadi Mwenyezi Mungu amewahidia ambao watamtii watakwenda peponi. Iko waidi ambaye amemuasi atakuwa thawabu, atakuwa jaza yake nini. Iko awamir kwenye Qur'ani, kuna amr mathalan kwamba aqimu sala, hii amr anasema au fiha kukataza, anakwambia mathalan la taqrabu zina, yote utakuta kwenye Qur'an. Kama fiha kama vile zina kuona sura nyingi kwenye Qur'ani, sura 114. Na Kila sura ina subhanallah, ina sababu ya kushuka, na kila sura ina maelezo yake tofauti na mathalan surat Amma ina amri zake na wanawahi zake, na surat Tabaraka, kila sura yani ina sababu ya kushuka na kwa nini inaitwa sura kwa hili jina, na kwa hii sura ina kitu gani muhimu, kuna amri gani hina muhimu tofauti na hii sura nyingine, na hii sura nyingine inaongelea kuhusu nini. Yote inshallah haya tutakuwa tunafundisha. Tayeb, kwa nini sisi tunasoma Qur'an? Kwanza tunasoma Qur'an, yani hii Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu amekishusha, kama nilivyosema toka mwanzo, amekishusha kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kama hii pia Qur'an ni nuru, nuru ya Allah na rahma, nuru na rahma hapa duniani. Tayeb, kama ni Qur'an, kila unaposoma unapata thawabu. La aqul kama alayhi salatu wassalam qala, la aqul alif lam mim harf, walakin aqul alif harf wal lam harf wa mim harf. Yani kila herufi utayosoma unapata thawabu. Hakuna kitabu duniani utasoma utapata thawabu ila Qur'an. Tayeb, ukisoma Qur'an unapata faida gani? Faida ya kusoma Qur'an, iko faida katika maisha yako, iko faida katika mwili wako, iko faida katika watoto wako, iko faida katika dunia yako, na iko faida katika akhira yako. Faida yake nini kwanza? Awalan, Qur'an ukisoma unapata, inaleta ubongo, ubongo unakuwa na nguvu. Hata watu wenye kusahau, wenye kusahau, wenye kusahau, lakini ukisoma Qur'an inachangamsha ubongo. Hii faida ya kusoma Qur'an. Inaleta tumaini kwenye moyo. Ukisoma Qur'an moyo wako unatumainika, unaridhika na kila kitu. Ukiwa na kikubwa unaridhika, ukiwa na kidogo unaridhika, ukiwa maskini unaridhika, ukiwa mtu wa kawaida unaridhika. Kwa sababu gani? Qur'an inakujalia moyo wako huko unaridhika na kila anachokupa Mwenyezi Mungu, kwenye ugonjwa, kwenye uzima, kwenye mauti, hata mauti Muislamu anaridhika. Kwa sababu nini? Qur'an inamjalia moyo wake unakuwa radhi. Alafu Mwenyezi Mungu anakupa sabr. Ukiwa mtu unasoma kwenye Qur'an, unasoma Qur'an sana, unajaliwa unakuwa moyo wako pia unasubiri na kila matatizo. Kama qala ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu qulub. Pia nakufa katika nafsi yako na kuwa na nguvu, yani sio nafsi ambayo inalegalega. Muislamu halegilegi, msomaji wa Qur'ani halegilegi. Unakuwa unajua lugha, inakusaidia kama ni Qur'ani kujua lugha ya Kiarabu, ambayo lugha imeshuka Qur'ani na Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa lugha yake. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.